Na Ostaz Juma na Musoma OJ hapa, tuzungumze naye mawili matatu kwa sababu mji kidogo umepoa na kuna habari very exclusive kabisa kutoka kwake, atuambie, maana ukija kwa Ostaz Juma kidogo inabidi upate madini ya kutosha, na sisi tumekuja kuyachukua madini hayo. Ostaz, kwema?
Kwema, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Salama kabisa.
Salama kabisa, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Eh bwana, nimeona jana tu umeposti huko na aliyekuwa kijana wako zamani Dogo Janja, sasa hivi mheshimiwa, na nimeona kabisa umempa maua yake. Niko na mheshimiwa hapa.
Yeah. Janjaro anaitwa Janjaro. Zamani kuna muita Dogo Janja, lakini sasa tunamuita Janjaro.
Ndio. Sasa.
Na yule dogo kusema kweli mimi nampenda kwa sababu anajitambua, alafu pili mimi najivunia matunda niliyoyatengeneza hapa mjini, umeona eh?
Ndio.
Kwa maana nimeweza kukaa na vijana mpaka sasa hivi wanakuwa waheshimiwa.
Sasa.
Kwa hiyo sasa ni fahari, ilikuwa na haki ya kwenda Arusha kumpongeza kijana wangu na kumpa mkono na kumpa baraka zangu zote. Kwa jana nilikuwa niko Arusha, nimeenda kumwona Dogo Janja na Mheshimiwa Paul Makonda ili kusudi niwaambie sasa mambo yamekuwa mazuri.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo ndio hivyo tu kwamba unapolea kitu kikiwa kizuri kipongeze.
Sasa na ambacho nimefurahia nimeona Ustaz Juma kwa anapita na ile verse ya ngoma yake na bwana PNC.
Ile wala mimi sina hila ila nafsi yangu inanituma kusema ya moyoni, wala sina kisasi wala nashukuru Mola huko nilikotoka na sasa bonge la ngoma haijawahi kutokea.
Umeona? Nchini.
Acha hatari bwana Janjaro.
Ndio.
Mwitikio sasa hivi wa vijana kujiingiza kwenye siasa umekuwa ni mkubwa sana, na kidesign fulani kama watu wamekuwa wanapongeza. Kwa hiyo unaichukulia vipi kuona vijana wanajiingiza kwenye siasa, especially ambao walikuwa kwenye tasnia ya burudani kuwa wanadumbukia kwenye siasa, na kidesign fulani kama mambo yanaenda fresh, wanapata fursa kama hivyo. Tumeona kama Janjaro, tumeona kama Shetta, tumeona mtu kama Baba Levo, wote walikuwa ni watu ambao walikuwa kwenye sanaa ya muziki, wamejiingiza kwenye siasa na mambo yanaenda vizuri.
Kwa kweli mimi nashukuru kwa hilo na nafurahia na pia napenda kumshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiki alichokifanya. Ina maana ni kwa boost vijana wajitambue kwamba kumbe pia anaweza kuwa kiongozi. Kwa baadhi ya vijana wanatamani kuendelea na masomo, wasome. Maana huwezi kuwa kiongozi kama hujasoma. Kwa hiyo ni chachu kwa vijana kwamba tuendelee kusoma na tukubali kwamba ipo siku unaweza kupata fursa. Kwa hii na napenda mama kusema kweli amefanya jambo la maana sana na nashukuru Mwenyezi Mungu na namuombea Mwenyezi Mungu kwa kheri huko aliko. Ametusupport, ametuonyesha moyo kwamba vijana ndio wanapenda vitu vizuri. Vijana ndio wanaoleta maendeleo.
Sasa.
Bado zile damu za kufanya kazi zinachemka. Kwa hiyo Dogo Janja kusema kweli mimi na imani watu wa Ngarenaro wamepata kile.
Ndio.
Yule dogo bana, alafu anapenda vitu vizuri, anapenda maendeleo, anapenda yani, alafu pale apatikane Dogo Janja, apatikane Makonda ndio mbunge wa Arusha. Arusha bado tutaiona kama New York.
Eh bwana.
Arusha ni New York. Yes, yeah.
Eh bwana, sawa sawa.
Yaani tutakuwa tunaenda kula good time, tunaenda kula bata Arusha.
Ndio.
Kwa maana Arusha kama vile Kenya mtu akitaka kula bata aenda zake Mombasa, basi sisi tutakuwa tunaenda kula bata Arusha.
Sawa sawa. Ndio. Arusha. Sasa Arusha ya Makonda na Janjaro.
Arusha ya Makonda na Janjaro. Inaitwa Arusha ya Makonda na nani? Na Janjaro.
Sawa sawa. Bana, juzi hapa kuna kauli aliipost Diamond Platnumz kidogo ikazua gumzo mitandaoni. Anamaanisha nini? Aliposti ya kwamba bwana, mwanaume hupasi kutumia nguvu nyingi sana kuwa na wanawake. Unaweza kuwa na mwanamke mmoja, lakini ukiona haitoshi basi kidogo unaweza ukachukua pili, lakini ukiona haitoshi sana unaweza ukachukua watatu, lakini ikikupendeza zaidi bwana unaweza ukachukua zako wanne. Hii ni sunna kwa mtu wa Kiislamu.
Mashallah, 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 mashallah.
Umsemo kidogo ukazua gumzo wakati tunajua Diamond amemuoa Zuchu. Hebu ustazi, mtuambie hapa.
Kwa hapo mimi kusema kweli siwezi kumpinga. Umesema anaitwa nani?
Diamond Platnumz.
Da.
Diamond Platnumz.
Unajua mpaka nizoee kuliita hilo jina.
Au sema Simba.
Niseme Tembo.
Simba.
Kwa hiyo nikwambie bwana, kwa hapo kusema kweli Diamond Platnumz hakufanya makosa kwa sababu ile ni aya ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya kitu kizuri lazima umpigie makofi. Na huwezi kwa hata kama mtu upendi baadhi ya mambo yake, hata akifanya jambo liko correct, liko sawa, alafu uponde tu, hata kama ni Qur'ani pia waiponda, unaingia katika shirki na kufuru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahid. Oweni mnawataka katika wanawake wawili, akaanza na wawili Mwenyezi Mungu, watatu, wanne. Mkiogopa kama nyinyi hamwezi kufanya uadilifu. Pale kwenye uadilifu wanachuoni wamechambua sana uadilifu wa nini? Je, ni wa kulisha chakula ama wa ijmaa, yani kule tendo la ndoa na mwanamke, ama uadilifu una maana gani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kiunyonge unyonge hivyo basi hata mmoja tu. Yaani hiyo ni kiunyonge unyonge.
Lakini sasa kama kijana kama yule Diamond alafu awe na mke mmoja tu, kusema kweli, mimi nashukuru Mungu na tetesi nilizokuwa nazo kwamba sasa hivi ana mke wa pili.
Hata
Yule ana mathna sasa hivi, ana Aaliyah binti mrembo, mtoto kama Kiarabu.
Bana ustazi. Alia huyu mtangazaji.
si yule kijana
Yule Aaliyah kama Mwarabu hivi, Muhindi kama si Mwarabu yule mtoto wa Kiarabu yule.
Mtangazaji wa Wasafi.
yeah, sure.
Kashaoleka tayari, mke wa mtu yule.
Yule si sasa
Yule mke wa mtu, acha alikuwa sasa hivi ni mke wa mtu.
alikuwa shoga yake Zuchu yule.
Kwani shoga haolewi? Ndio vizuri mashoga wakaolewa pamoja, ndio ushoga unapendeza zaidi.
Lakini
Sasa mwenzetu anasusa eti anakasirika. Unakasirika wewe ni mtoto wa Kiislamu, umezaliwa Zanzibar na umesoma dini, waujua Uislamu, wasusa mtu kutekeleza maadili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza sunna. Sunna ya Mwenyezi Mungu akasirika. Wewe Muislamu wa wapi? Wewe Muislamu wa wapi wewe Chukilanga? Wakasirika kwa sababu mumeo kawa mke wa pili. Mimi ningesema ungefurahia labda ukaongea ukisema basi kuna shoga yangu mwingine pia hana mume, naomba umuoe tu watatu. Angeongeza wakawa watatu bwana. Kwa hiyo mimi kusema kweli huyu jamaa anajiita sijui ni tembo. Mimi nampongeza kwa hilo, kusema kweli kafanya jambo la maana. Hiyo ni sunna na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awadumishie ndoa zao. Maana sasa hivi ana wake wawili. Kwa hiyo msanii ambaye ana wake wa ndoa ndani ya ndoa wa halali ni Diamond Platnumz, ana wake wawili.
alafu
Sasa ustazi, mwaka tu huu huu tuliona picha za Diamond na Zuchu kuoana. Aaliyah uliyemtaja yeye kaolewa lini?
Kwani hata kama sasa unakosea ndugu yangu, unaweza ukaoa leo hata kesho ukaoa tena. Mungu hajaweka mipaka kwamba baada ya miaka miwili ndio uoe tena, hata siku hiyo ukaoa wawili yafaa, imradi tu wasifike wasivuke wanne.
Bwana.
Sasa alafu mimi kusema kweli naona kama jamaa sana anaanza kujitambua. Kuliko kuzini bora akafanya nini? Akaoa. Mimi jambo hilo mimi nalipongeza kwa sababu sasa hivi umri unakwenda na huwezi jua lini utaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa.
Bora mke huyu, unajua ukiwa unamuonga mwanamke, unatoa pesa unampa mke ambaye si mkeo, unahesabu kama ni demu wako wazini naye, ile ni unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini bora umpe hali ya kuwa ni mkeo, wapata thawabu.
Sasa.
Vile Ali akimchekea tu yule msanii, akimchekea katoa tabasamu tu apata thawabu.
Sasa.
Yaani pale ndio mahala pa kujenga nini? Ibada. Thawabu, wakifunga, wakikumbatiana, wakichekana, wakicheka pamoja, ile ni ibada. Wao wale wenzio wako ndani ya ibada.
Sasa.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kama kweli amefikia hatua hii msanii huyu, basi mimi kwa hilo nampongeza kusema kweli.
Sasa.
Nampongeza yeye na familia yake yote na wazazi wake, na pia nawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe ndoa zake, ndoa ya mke wa kwanza bi mkubwa na ndoa ya mke wa pili ambaye ni Bi Aaliyah.
Sasa.
Namuona tu anajisnapu kwenye maofisi ofisi kule kwenye ofisi ya jamaa amekaa hivi anajisnapu anajiacha, wewe acha bwana.
sasa Zuchu itakuwaje tena? Zuchu tena
Itakuwaje? Ana cha kufanya, si yule mke wa mtu na yule mke wa mtu, akitaka asema aondoke, lakini hata akiondoka bado ni mke wa mtu.
umesema anateseka sana sasa hivi.
Sasa hiyo ni wivu, lakini sasa haitakiwi kuwa na wivu wakati mtu anapofanya ibada. Yaani sasa pale na mtu ameenda msikitini kufanya ibada, kuswali, alafu akasirika, kwa nini kaenda kuswali? Kwa nini kaenda kuswali? Haiwezekani. Unakasirika, unavimba mtu kaenda kuswali. Kwa sababu ni ibada, kuswali ni ibada, kuoa ni ibada. Ndio nakupa mfano kwamba mtu aenda msikitini kwenda kuswali, alafu wewe wakasirika, wanuna. Kwa nini kaenda kuswali? Hivyo kwa nini ameoa? Yaani Mungu amemwambia aoe, wambishia Mungu. Acha hizo bwana.
Bwana.
Acha hizo bwana.
Sasa mwitikio wa wasanii kwenye suala zima la ndoa imekuwa ni ngumu sana. Kuna wasanii wanaingia kwenye ndoa na kudumu kwenye ndoa imekuwa ni changamoto sana. Tumeona wasanii wengi sana, tuliona King aliingia kwenye ndoa, mambo yakatokea, ndoa ikavunjika na wasanii wengine. Hii swala la wasanii kushindwa kukaa kwenye ndoa kwa muda mrefu kama bwana Simba sasa hivi anaongeza mke wa pili, hii imekaa vipi? Wewe unaiona vipi kwa wasanii kushindwa kukaa na
Kuvunjika, kushindwa kukaa na wanawake si kwa wasanii tu, ni kwa kila mwanaume. Hata Mtume Muhammad SAW kuna mambo yalitokea kwa wake zake mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia waambie wake zao, ikiwa mnataka njoni niwape, niwaache mwe free. Umeona eh? Kwa hiyo si kwa wasanii tu, hata wewe mwenyewe umeacha wangapi kwanza wewe? Wewe tuseme tu ukweli kwa mbele ya kamera, una wake wangapi?
sijawa?
Kwa nini hujaoa mpaka sasa hivi? Unaogopa kuacha, si ndio? Ndio hilo hilo. Kwa nini mpaka sasa hivi hujaoa mpaka sasa hivi unaogopa kuacha? Kwa hiyo kuacha ni swala ambalo lipo tu katika mahusiano. Mkishindwana basi mnaachana kwa uzuri, lakini kuliko kusema mimi nikioa bwana nitaacha, bora nisioe niende kuzini. Bora uoe, ukishindwa utaacha, utaoa mwingine, hivyo hivyo. Mungu hajatuwekea mpaka.
Sasa.
Lakini muhimu katika ndoa ni kuvumiliana. Hakuna mkamilifu katika ndoa. Alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa kuna